Mambo zima kweli kabisa.
Poa. Nzima. Shwari.
Siri ya hiyo kichwani nini haswa? Hem, tuanzie hapa.
Kama ulivyoniita.
Pacome style.
Pacome Style.
Bwana, Young Africans naona hamasa zinazidi kuendelea kweli kweli. Mnamtaka Ahli kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mmedhamiria ama ndo mnaenda kumwaga ugali, wao wanamwaga mboga?
Sisi tumezamiria na ndio maana unaona tumefanya review ya kuangalia magoli ya dabi ambayo yamepita, kwa sababu Simba na Al Ahly ni mtu na shoga yake. Kwa hiyo shoga ya mtu tushamkanda, anayefuata anamalizia.
Yaani Simba na Ahli.
Mtu na shoga yake. Kwa hiyo mmoja tushammaliza, tunamsubiri mwingine.
Kipi hasa ambacho leo umekiona katika zile preview za mechi ya hii leo ambacho kimekuvutia kweli kweli? Kwanza hizi goli 5 mlistahili au mmepewa tu?
Nafikiri kila mtu ameona mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona Simba alistahili goli 5 kutokana na ubora wa wachezaji wa Yanga.
Si kikosi alichokuwa nacho.
Kikosi alichokuwa nacho siwezi kukisemea siwezi kusema kikosi chake ni kibaya Simba au kizuri. Mimi nafikiri dabi huwa ni dabi. Kwa hiyo dabi inakuwa watu wanaenda tofauti na ambavyo wanaweza wakacheza na michezo mingine.
Kwa kikosi ambacho umekiona, unadhani mpinzani ulimweza wapi katika mechi hii?
Kila sehemu. Wewe mwenyewe umejiona kila sehemu.
Cha uwanja mpaka ndani.
Kila sehemu.
Kibu naye mkandaji vipi? Unamzungumziaje?
Kibu kwangu mimi namuona kama mchezaji wa kawaida tu. Kwanza akipata nafasi 10 anapata moja. Kwa hiyo anishtui. Hata angecheza mwanzo mwisho hawezi kunishtua.
Kibu Denis huyo.
Sasa kacheza mechi ngapi za dabi? Kaja kushinda moja.
Akashinda mechi.
Maana sio kushinda. Pale kapata goli hajashinda. Kushinda ni kuondoka na pointi 3.
Kwa kuna utofauti kati ya kushinda.
Kacheza dabi 4 sijui 3, kapata matokeo mechi moja tu. Kwa hiyo sio mchezaji wa kutisha kwenye dabi.
Baada ya Pacome kubwa hasa ambalo liko mbele yenu siku ya kesho ni dhidi ya CR Belouizdad ambao wanacheza pale ugenini. Lakini taarifa ambazo zimetoka leo hii kwamba vifaa vimesahaulika kwenye ndege, hamjafanya mazoezi. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga pengine hamwezi kama hii labda inaweza ikawa ni pigo kwenu, labda mnaweza mkapoteza mechi ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu endapo mtashinda mchezo huo pengine inaweza kupunguza morali kuelekea mchezo unaofuatia dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yanga hata isahau nini? Yanga ni timu kubwa, inajiweza na kila kitu. Wanaweza wakakodisha vifaa, wakafanya mazoezi. Muhimu ugenini tupate pointi moja. Kufungwa ndo sio kitu kizuri, lakini tukipata pointi moja ugenini kwetu sisi nzuri. Mechi zetu za nyumbani ndo tunazitolea macho, na ndio maana tunafanya hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 2, kwa sababu ndo michezo yetu muhimu nyumbani. Tupate pointi zote 9. Tukipata ugenini tukikusanya pointi moja moja, kwetu sisi ni nzuri.
Kwa hiyo mnautaka kweli kweli mchezo huu.
Tunautaka na tumeuandaa na tumejiandaa vizuri.
Ni dhahiri kabisa.
Kabisa Al Ahly hawezi kutoka hapa nyumbani.
Alishawahi kuzungumzia mnyama vile vile, akasema akija hapa atoke, akaambulia sare na kule sare kang'oka.
Ushasema mnyama, mimi ni mwananchi. Mimi nafikiri wanyama na wananchi wana lugha tofauti kwa sababu wanaishi porini.
Wanyama na wananchi.
Ni watu wawili tofauti.
Pengine mnamzungumzia Ahly kama vile labda Ndanda, Njombe Mji, yani mnamchukulia kama mchezaji nani timu ya kawaida. Hamuhisi pengine labda mngewekeza zaidi kwenye hamasa kwa wachezaji kuliko kufanya hamasa za huku nje nje, pengine itakuwa ni jambo la kawaida ikaja ikatokea aibu kama kwa watani zenu?
Al Ahly hatumchukulii kama mchezaji wa kawaida, yani timu ya kawaida, lakini yani tukiangalia mchezo uliopita kupitia Simba walivyocheza, walivyosare, unatuhamasisha sisi tujue wapi ambapo alikuwa anafeli tuweze sisi kurekebisha. Na ndio maana tunasema hiyo mechi tunaitaka na tunaitaka kweli kweli, na lazima kushinda sisi. Ni muhimu kwetu sababu tuko nyumbani.
Lakini mtani ambaye mmecheza naye nyinyi, ambaye alicheza na Ahly, mkizingatia makosa yake ni kama vile mmerudia mtihani ule ule, nyinyi mmemkanda, lakini pia na wale walifanikiwa kumfunga ingawa tu kwa tofauti ya magoli.
Na ndio maana nikakwambia hivi, Simba na Al Ahly ni mtu na shoga yake. Umeelewa?
Kwamba ni
Kama waliweza wote kufungana magoli sare, wote wameruhusu pale. Hakuna mtu ambaye ni bora zaidi ya mwenzie. Na kama yeye amefungwa na sisi goli 5, kwa hiyo na wewe unajua kitu gani ambacho kinaenda kumkuta Al Ahly.
Lakini dada Pacome ndo mashindano yake ile Ahly, unakumbuka anaanzaga
Hamna mashindano ya mtu klabu bingwa, kila aliyeingia ni mzuri. Hamna, kila aliyeingia ni mzuri.
kila aliyeingia wewe
Hata Young Africans naye pia ni mzuri.
Ni mzuri na ndio maana ameingia.
Tukitoka huko, labda nikitazamia kwa kikosi ama kwa group ambalo yuko Young Africans, mnatamani kumaliza nafasi ya ngapi
Ya kwanza.
mbele ya Ahli kweli?
Yani na 90%, sio 70, 90 ya kumaliza nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Al Ahly wapi? Kwenye group letu anayepita ni Yanga na Al Ahly.
Anapita?
Yanga na Al Ahly.
Na yule Mwarabu Belouizdad?
Anatoka.
Eliama.
Anatoka.